Haya, karibu sana mtazamaji, tuendelee kwenye episodi ya 52. Burudani inaendelea mtazamaji, baada ya mazungumzo kati ya Uncle Looney pamoja na Dao Ming Si. Sasa tunahamia kwa huyo uncle mwenyewe ambaye ndio binti huyu mchoraji mzuri sana huyo mwenye kipawa cha aina yake. Hakika ni binti mrembo sana. Sijui wewe unaipeleka kura yako kwa nani? Nani mzuri kuliko mwenzie? Hawa wakeweza hawa. Huyu binti ambaye basi tunamuita Shankai, lakini huyo binti mwingine ambaye tunamuita Yesa. Wewe unampa kura yako nani? Nani mrembo kumshinda mwingine? Sasa binti alikuwa anachorachora pale, lakini picha zake zikiwa hazijakamilika huwa hapendi watu waone. Binti alimwambia, "Ai, tumbo langu linanguruma. Nafikiri hapa inabidi nichomoke, nahitaji kula. Labda nao utahitaji chakula." Sasa nataka kuteleza anguke. Hali yake kidogo inaonekana haijakaa vizuri. Mwambia, mimi niko tu sawa. Sasa binti akishikwa hivi, unajua tangu atoke Spain, anakata miezi 6 hajawahi kabisa kabisa, hajawahi. Sasa kwa hiyo kuna hali fulani anaipata kijana anapomshika namna hiyo, manake hata kulala hawalali chumba kimoja. Lakini aliposema niachie tu, mimi naweza kusimama nitembee mwenyewe. Jamaa anajaribu kumwachia namna hii. Binti hata kusimama hawezi. Ile hali ya kukakamaa sasa ndio imempata pale. Binti ana ugonjwa fulani wa kukakamaa muscles zake. Kwa hiyo alimuomba kijana haraka sana aende akamtafutie dawa za kutuliza maumivu ili kusudi aweze kukaa sawa. Anamuuliza sasa dawa zako ziko wapi? Akamwambia ziko kwenye drawer. Binti ana tatizo la kiafya ambapo hakika kama asipoweza kupata matibabu kwa haraka pengine mambo yatakuwa mabaya sana. Na ni ndoto yake kusafiri katika dunia, asafiri nchi mbalimbali, aweze kuona dunia inafanana namna gani. Kwa hiyo alishajiwekea kwamba vyovyote itakavyokuwa, basi akishaanza matibabu atasafiri. Lakini kijana wakati anachambua chambua mule, kuna baadhi ya vitu vingine aliviona. Na hii basi inamfanya anaanza kugundua kuna vitu anafichwa hapo. Yaani kuna siri ambayo haambiwi. Sasa kiangalia binti anaugulia kweli kweli. Na alishaanza kuduaa akianza kuangalia ni nini kile kinaendelea pale. Sasa haraka sana alishapata ile painkiller. Kwa hiyo haraka alimpatia ile painkiller ili kusudi awe sawa. Hatimaye basi alipata muda wa kutosha kukaa pale kwa sababu ya muda ule ambao binti alikuwa amelala.
会有声
Akamwambia, lakini hebu nikuulize, kwa nini unaendelea kunificha baadhi ya vitu?
为什么不？
Kwa nini hauniambii kinachoendelea?
对不起，
Akasema, I'm sorry.
我带你去找最好的医生。
Basi usijali, mimi nitakutafutia daktari mzuri atakayekusaidia.
医生啊，
Binti akamwambia, lakini wewe ndo daktari wa kunitibu.
我不想
Binti ana maneno huyu, naweza kudhani kwamba anatokea Zanzibar.
要插门关，
Tu maneno fulani. Ambia hapana, hii ni kitu imenipata mimi muda mrefu.
只想要用剩下的
Nilitamani kuutumia muda wangu uliobakia kukupenda tu wewe kwa moyo wangu wote. Ebane, unajua mtu akikwambia hivyo mtazamaji lazima utasisimka sana. Yaani kwamba muda aliobakisha yeye kuishi duniani anataka kuumalizia kwa kuwa na kijana. Ebane. Sasa anakumbuka kijana vitu kadhaa, jinsi binti alivyokuwa akimfundisha vitu mbalimbali. Wakati mwingine wanakula pamoja, wakati mwingine walivyohangaika kule mwizi ule, kijana yule. Wakati walipoibiwa ile pete, lakini wakati ambapo basi wamepitia changamoto za hapa na pale na nini.
你会嫌我
Umeona bwana? Mwambia kwa hiyo ndio hivyo, mimi nilitamani iwe hivyo. Lakini ukweli ni kwamba daktari ameshasema mimi sitokuwa na siku nyingi sana.
你这样子。
Kwa basi nataka nikwambie sitopenda niondoke hivi bila kukuambia chochote. Ai, kusema ukweli haya maneno yalimfanya ajisikie maumivu sana kijana. Mwambie unajaribu kuniambia nini?
留给我的记
Mwambie ukweli ni kwamba sijui kama utaacha kumbukumbu zako zozote duniani hapa. Lakini kama itakuwa ni hivyo basi naamini zitaishi au kudumu milele. Nisikilize vizuri Yesa.
什么时候出来？
Unajua dunia inatupitisha katika aina ya mateso ya aina nyingi sana. Anahisia kijana anajaribu kujieleza pale. Lakini ukimuona pia si kwamba anaongea tu, ni kwamba machozi pia yanamtoka. Na anakuwa hivi kwa sababu anahisi kwa nini basi wakati ambapo labda furaha yake inakaribia kunakuwa kunazuka kitu fulani ambacho ni changamoto. Kwa hivyo binti akamwambia hapana, usijisikie hivyo. Mimi si kusema kwamba eti nakwambia hivi labda na maana mbaya au nini. Hapana, wala usifikirie chochote. Hey, angalia sasa mtoto jinsi alivyokuwa na mahaba na nini, mkumbatia kijana pale, yani wako karibu kabisa pale, yani nataka kuemeana, kama pua ni kubwa ya kijana basi upepo ule unafika hata kwa binti. Basi anko alikuwa pale na alikuwa akisikiliza kila kitu.
Akawa anamshukuru sana Mungu wake kwa jinsi ambavyo amefanikiwa kumshawishi kijana kumsikiliza binti yake. Nafikiri huyu mgosi huyu atakuwa ni askari misitu huyu. Anawakimbiza kule wale watu wanaokatakata miti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Ukimwangalia tu hivyo ni yeye kabisa. Ni yeye. Ana likaptula lake moja hivi kubwa. Anaweza akikaa hivi chini, panya akapita kwa huko hivi, akatokea kwa kule. Sasa angalia wakati huo kijana basi amemaliza kuzungumza na binti pale ndani. Akawa sasa ametoka pale ndani. Unajua tena mambo kama haya, unapokuwa na mtu ambaye unamjali sana na unaona jinsi ambavyo anateseka, ni kwamba amekuwa akiugua. Yani kijana huyo hakujua wakati wote kama basi binti huyo amekuwa akiugua mpaka wakati ambapo alienda kuona vidonge vyake katika ile sehemu yake ambayo kuna ile loka yake ya kuhifadhia zile painkiller. Kwa basi kwa haraka haraka mtazamaji unaweza kuona we mwenyewe kwamba kwa haraka haraka inaonyesha wazi kwamba basi kijana sasa anakuwa dilema. Kuna wakati anaupitia ambao basi wakati huu unamuumiza. Anaanza kuona afanyeje ili kusudi labda binti awe na furaha, ni nini ambacho anaweza akafanya ili mambo yapate kuwa sawa. Na unaweza ukaona pia kwamba basi hata yeye mwenyewe anajiuliza maamuzi gani afanye. Tumeshaanza kuona amesema yeye mwenyewe wazi. Amemwambia uncle pale. Amemwambia Uncle Luni kwamba bwana, mimi kumbukumbu zangu sasa zimerudi vizuri na nakumbuka kila kitu. Sasa anasikiliza ile sauti ya binti inajirudia rudia katika akili. Binti alipomwambia kwamba mimi nilishaamua ya kwamba hizi siku nilizobakisha hizi basi nispendi na wewe, nikupende wewe tu. Hey, kijana sasa tangu kipindi chote hicho watoke huko alikotoka, anapambana na maisha, anapambana na changamoto, mara kesho imetokea hili, kesho limetokea hili. Sasa anasahau hata wajibu wake, hajawahi kabisa. Anatuangusha sana vijana wale ambao chama cha wanaume hajawahi. Kwa hiyo basi ndio hivyo, unaweza kuona kijana yuko pale akiwa anawaza, mawazo ni mengi sana akilini mwake. Akiwa anawaza kwa kiwango cha juu sana kwamba afanye nini. Sasa pamekucha. Kumbuka basi binti Mei huyu ametokea kumpenda sana Lei, lakini basi mambo hayakwenda kama alivyotarajia. Lakini anakaa restaurant kake ambako huwa anafanya shughuli mbalimbali pale. Ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Huwa anasaidiwa pia na vijana wao ambao pia huwa wanakujaga pale kwa ajili ya kusaidia saidia pale shughuli za kila siku. Unaweza kuona pia pale wanauza vitu vya aina mbalimbali. Ukitaka kachori unapata, ukitaka bamia pale unapata, ukitaka basi mlenda unapata, chochote kile unachopenda wewe utakipata pale. Sasa huyu ndio ndugu yake. Anaitwa De. Kijana leo alikaa akatafakari vitu vingi sana. Wewe De, toka huko. Sasa mida ya asubuhi huwaga wanapika supu. Ukifika pale supu ya utumbo, kongoro unaipata pale. Unaagiza na chapati ni wewe tu. Kwa hiyo wakati mwingine akiwa anataka kwenda jikoni huwa anamwambia ndugu yake amsaidie kuangalia mambo yanakwenda vipi pale.
不好意思啊，我们
Bana, samanini kidogo tunafunga muda sio mrefu. Kama vipi mmeshamaliza muda nitoe vyombo hapo? Bado hatujamaliza kaka. Basi hebu kama vipi nyinyi nendeni tu na vitu vyote hivyo. Mimi nitalipia mimi mwenyewe tu. Yaani usilipe wala nini. Sasa kawa ameweka kama kwenye bakuli moja kama la take away hivi. Anataka wale waondoke haraka haraka ili afunge pale. Kitu gani anachopanga huyu? Samanini jamani, tafadhalini leo mimi inabidi niwaacheni muende tu. Leo mimi nitalipia kila kitu. Sasa ametoka muda huo huo dada anarudi namna hii, hakuna mteja.
哎，怎么现在客人都没有？
Wewe vipi? Mbona wateja wote wameondoka? Sasa wameshamaliza vyakula vyao, wameshaondoka.
都把客人吓跑。
Wewe hujawatishia kweli waondoke wewe?
你的样子比我凶
Lakini unajua wewe ndio unaitisha kuliko mimi.
看你凶起来不好看。
Kwa hiyo unanichukuliaje mimi?
不好看。
Anakuona tu poa. Kidogo leo akatokea.
生意好像不太好哈。
Ni nini hicho kinawafanya mpaka mnagombana jamani?
那正好啊，三太请你们去吃饭。
Shankai leo amewaalika mje kwa ajili ya dina.
我要赚钱，我没空。
Mimi niko busy na shughuli zangu za kufanya. Sasa sikakataliwa, ana hasira kinoma. Akasema basi ni sawa, de tuondoke zetu.
走啊。
嗯，我去吃饭。
Haya basi fresh, mimi naondoka sister, tutaonana na wai dina.
你们要吃什么？
Kwa hiyo kwenye dina mmeandaa nini? Aliona sasa we nyie. Huyu dada anatokea Babati kule.
Nafikiri mnafahamu Warangi ni dada wa Kirangi. Kwa hiyo basi yeye pia ni anapenda kula. Kwa kifupi ni kwamba ni dada ambaye anapenda misosi. Na rafiki yake huyu ambaye basi amempata kwa sasa, sababu ameshindwa kuwa wanasema kama umeshindwa kumshinda basi ungana naye. Na sasa anaitwa Lei, ni kijana kati ya wale kundi la Flower 4. Kwa hiyo basi amepata rafiki wawili sasa, ana Lei lakini ana Shankai pia. Hata mwenyeji hajafungua mlango yeye kashatangulia ndani. Siku ile walikuwa wamealikwa Kadina. Sasa anaingia humo ndani ni giza tu. Wakashangaa, anafika anaingia namna hii, kuna mishumaa imewashwa kila kona. Binti akashangaa nini kinaendelea? Sema he, inaonekana umeme umekatika. Lei sasa anamwambia.
干嘛不开灯？
Sasa kwa nini hamwashi taa? Mngewasha hata mishumaa basi kila mahali.
蜡烛干嘛？
Na kwa nini kundani sasa kuna mishumaa mengi hivyo? Kidogo kasikia surprise. Basi pale ndani unaambiwa shangwe kama zote. Binti ya kutegemea kabisa surprise kama hii ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakukifikiria. Kwa hiyo basi pale akaimbiwa haraka haraka, wakiwa wanataka kuona anavyofurahi, na hii ilikuwa basi ni plani ambayo ndugu yake alikuwa ameipanga. Ni episode ya 52 mtazamaji. Can you imagine episode ya 52 tunakimbia kweli kweli. My Desire. Basi likawa limepangwa party pale la surprise unaambiwa. Wale washikaji na nini walikuwa wamealikwa, basi wameimba pale happy birthday to you. Kisha makofi kama yote. Anaambiwa sasa make a wish.
希望有人可以跟我一起顾冰店。然后，希望全世界的浪子都能回头。
Hatimaye binti alianza kufanya wish lake ambalo analitaka yeye, akitamka vitu anavyovipenda. Ya mwisho yakaamua iwe siri.
好，来吹蜡烛。
吹蜡烛，
Haya, zima sasa.
帮忙吹一下。
Sasa shida ni kwamba hazimi, ni mate tu. Kupa wewe hakina maana, yani lazima nitakuwa nimeiba tu.
那你说啊？
Sio hivyo, ila ninachohitaji ni kujua ni wapi ulipoinunua. Hey, sasa kaka yake anaambiwa hivyo mbele za watu, mpaka yeye mwenyewe unajua mwanaume kumwambia vile mbele za watu inakuwa anajisikia vibaya. Anajisikia kama vile sawa unamwaibisha. Kwa nini usinge mfunika funika kidogo?
作证。
Basi sikia, mimi nitaongea na ndugu yako. Ataniambia alikoinunua. Endelea kata keki yako basi. Mei, leo ni siku yako.
不管阿德以前做过什么，让你有多伤心，
Unajua haijalishi ndugu yako hata kama mlitofautiana kiasi gani kipindi cha nyuma, haijalishi basi hayo yalishapita.
谁想尽办法，
Ameamua kukukumbuka katika siku yako ya birthday na yeye ndo aliyoandaa vitu vyote hivi unavyoona hapa. Sasa ukianza kumuonesha hali kama hiyo, wewe unahisi atajisikia.
又是你知道吗？
Unajua mimi nakupenda sana.
有一个这么疼你的哥哥，
Una kaka mzuri sana.
他哪里疼我啊？
Lakini mimi ananiboa.
不晓得就把冰店丢给我。
Wakati mwingine ananiachia tu biashara naifanya mimi mwenyewe. Usiku nalala mwenyewe huko naota ndoto za kutisha.
起来，
Mara nyingine naota labda amechinjwa huko, amepigwa.
什么都没留给我，留下他这个烂摊。
Yaani tangu mama yetu alipofariki ameniacha mimi na yeye tumekuwa tu pamoja hivyo hivyo tu kwa kuungaunga na kuambia shoga yangu.
我没有要他照顾我，
Na sitarajii basi kwamba yeye ataweza kunifanyia chochote. Natarajia angalau yeye ajitafute zaidi, ajipate. Hey, binti aliongea vitu vizito.
不偷不。
Kwa hiyo mimi ninachohitaji yeye ni awe kijana ambaye amenyooka, matendo yake yawe yaliyonyooka. Sijui kama tunaelewana. Basi hapo Shankai akamtia moyo binti yule. Basi baada ya kuona kwamba basi mambo yamekuwa mengi, akaichukua ile pete akawa anataka kuitupa. Dada mtu akamwambia hakuna haja ya kufanya hivyo. Kwa nini kuna shida katika hii pete mtazamaji? Nafikiri ulishawahi kuona hii pete ni aina ya pete ambayo mara ya mwisho tuliona ni kama ile pete ambayo alinunua Dao Mingshi siku alipopata ajali kwenda kumvalisha Shankai. Mara ya mwisho pia tumemuona Uncle Luni akimuone akiishika ile pete na alimuonesha pale kijana wetu kwamba hiyo pete ako nayo. Sasa huyu jamaa ameipata wapi hii pete? Au basi ile ambayo iko na Uncle Luni ni ipi na hii ni ipi? Kwa nini kwanza zinafanana? Kwa hiyo hapo mtazamaji, kuna maswali mengi ya kujiuliza na majibu yake bado hatuna. Basi binti aliishika ile pete muda mrefu, akaikodolea macho, anaitazama na ameshajua kwamba ni pete ya thamani, ni pete ya gharama, ni pete ambayo ndugu yake hana kipato cha kuinunua pete ya thamani kiasi hicho. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima hii pete atakuwa ameiiba.
在，谢谢你。
Hatimaye basi alimshukuru, amwambia Shankai, asante sana kwa kunitetea pale.
你可不可以告诉
Lakini basi ikiwezekana de, niambie ukweli.
我一直以为你把我当朋友看，所以才帮我说。
Mimi nilijua pale umenitetea, kumbe na wewe unataka pia kunisemea mabaya kwamba mimi ni mwizi. Akamwambia hapana, mimi hiyo sio maana yangu.
我？它曾经是我的，
Lakini hiyo pete iliwahi kuwa ya kwangu wakati fulani.
懂吗？你
Ah, kwa hiyo unachojaribu kuniambia kwamba hiyo pete nilitoa kwenye wallet yako nikawa nimeificha, si ndio?
可以不要再赖在我头上。
Mbona kila wakati sasa wewe unanituhumu kwa mambo mabaya tu? Una tofauti gani sasa na Mei?
因为那个戒指在台湾任何地方都买不到。
Akamwambia ile pete haiwezi kuwa hapa Taiwan. Ni pete ambayo ilipotea Barcelona, Spain.
结果 老房子
Ilinunuliwa huko lakini iliibiwa na mwizi.
偷走了。
Na ilipotokea hivyo kuna mtu aliumia vibaya. Ndio sasa kijana anashangaa. Ni pete kumbe ambayo haiwezekani kuwepo hapo Taiwan. Ni pete ambayo imetoka huko Barcelona, Spain. Kule ambako binti alienda pamoja na mpenzi wake ni Dao Ming Si. Mwambie hii, mbona hii kama inakuwa kama inanichanganya kidogo hivi. Mwambie hapana, sio swala la kukuchanganya.
我不会说，
Mimi sitamwambia mtu yeyote, hata Mei pia siwezi kumwambia chochote.
为了阿，
Nilichokuwa nahitaji ni wewe tu uniambie ukweli.
那就是我
Nilikuwa nataka tu kuwa na uthibitisho kuhusiana na hiyo pete.
对我
Ikiwa unaweza kuniambia ukweli, labda ile pete uliipata wapi, mimi kidogo nitakuwa na amani tu, wala si kusema kwamba eti nakuuliza ili kusudi niweze kuichukua.
把我推到谷底，
Akamwambia kusema basi hayo na kuomba kama kuna uwezekano.
这边来。
Unajua mimi ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa. Na pia nataka nikwambie mtu aliyekuwa amenunua hiyo pete alipata shida kubwa sana mpaka akapoteza kabisa kumbukumbu zake. Kwa hivyo de, basi ikiwa hii pete unajua wapi ulikoipata, unaweza ukaniambia ni wapi? Kijana akapata wakati mgumu sana kumjibu. Anajaribu kufikiria ataanzia wapi. Maisha yake amekuwa na yenyewe ni ya kuungaunga, ana haso. Sasa wakati wanazungumza hapo, upande ule pale basi Lei alikuwa anaangalia kila kitu. Akamwambia basi I'm so sorry Shankai. I'm so sorry. Ni kama vile basi alijaribu kutaka kumwambia lakini bado anakutana na wakati mgumu kumueleza. Sasa Mei akawa ametokeza hapo nje. Sema aisee jamani, leo kichwa kinaniuma sana. Hey, nimekunywa sana eti. Sasa kama kawaida yake ataanza kumsukumeza sukumeza ndugu yake pale. Hebu pisha huko bana. Shankai ni rafiki yangu. Atanisindikiza nyumbani. Lakini dada, leo umekunywa sana, usiende nyumbani mwenyewe. Kuna vibaka. Unajua sasa mtoto wa Chuga huyo, binti wa Chuga, ara Chuga, haogopi kabisa vibaka. Basi ngoja nikubebe. Unibebe nini wewe, haikatai. Basi maneno anayoyasema huwezi muelewa. Ni basi tu. Lakini ndugu yake akaamua kufanya msisitizo, akambeba juu juu ili wasepe pamoja.
谢谢啊。
Bana, usiku mwema jamani. Haya, kwaherini. Haya jamani, asanteni, kwaheri. Basi wakawa wameagana pale, siku ikawa imeisha kidesign namna hiyo. Haya, basi waliondoka hapo. Dada mtu amepigwa pati la nguvu. Ilikuwa ni surprise ya kufa mtu katika siku ya birthday yake. Mtazamaji, mara yako ya mwisho kufanyiwa surprise ya birthday yako ilikuwa ni lini? Sasa binti akajisemea tu, kama hii pete tena kwa mara nyingine imetokea mbele za macho yangu, inaonekana basi kumbe mimi hadithi yangu ya maisha mimi na Dao Ming Si haijafika mwisho. Hii ishara ya mimi kuiona tena pete hii ina maana kubwa sana basi. Tena nakuja kukutana na pete ambayo haistahili hata kuwepo hapa Taiwan. Ni pete ambayo basi kijana ndo aliileta hapa. Hii inaonyesha kwamba kuna kitu chenye kuonyesha ishara kubwa ambacho kinaweza kwenda kutokea katika siku za mbeleni. Basi baada ya kuona wametokomea wageni wao, waliamua kuingia zao ndani ili ratiba zao zingine zipate kuendelea. Sasa tunakuja tena kwa upande mwingine hapa. Ni nani mwingine ambaye hupenda kuchora kwa design hii? Hakuna mwingine zaidi ya Yesa. Mara nyingine anapenda kumwangalia kijana akiwa ameketi katika staili au pozi la namna fulani. Basi yeye atachukua kitabu chake na kuanza kuchora upesi upesi. Lakini wakati huo akaja anko.
我真的快问，
Anasema wewe, nilikuwa bado kidogo nizimia, haki ya Mungu ningezimia. Sasa anahema kweli kweli. Bana, nina habari njema.
我觉得是一个
Yaani nina habari njema, ni habari njema kweli kweli. Sasa anko anahema kweli kweli. Habari njema zipi? Funguka sasa. Anasema hospitali wamesema kwamba sasa anataka kumalizia kauli.
找到骨髓了。
Wamepata bone marrow. Sasa hii bone marrow mtazamaji, ni kama ile tunayoitaga, yani kwamba nishawahi kutoa mfano siku moja. Mwawahi kusikia mtu ana, I mean, wale wanaokulaga supu labda ya kongoro zile, unakuta mfupa ule Katikati una tuurojo urojo fulani hivi. Ehe, sasa watu fulani wanapenda kuivuta ile, wanaitafuna au wanaimeza.
度很高，
Sasa bone marrow pia kwa binadamu ipo, kwenye uti wa mgongo ndio inakopatikana.
香港
Kuna urojo urojo ule. Sasa binti anatakiwa afanyiwe hiyo transplant ya namna hiyo ya kuwekewa hiyo.
就 会有
Sasa ni operation kubwa sana.
消息吧，
Daktari akasema hizi ni habari njema, inabidi kama mtaweza kuafford matibabu tunaweza tukamfanyia huyu transplant ya bone marrow na pengine anaweza akakaa sawa.
就跟平轻松的心情。
Kwa hiyo hebu huyu aliyekuwa yuko tayari kwa ajili ya kujitolea hiyo, hebu basi tusubirie tuone mambo yatakuwaje, lakini hii ni habari njema kwako pia. Daktari akaja pale, I mean nesi akaja pale, daktari sasa ameitwa, inabidi achomoke kidogo. Wakabaki wenyewe.
怎么了？累了？
Vipi, umechoka? Binti anamwambia ndio, nimechoka. Vipi? Nilikuwa na mawazo mengi sana. Unajua miezi mitatu iliyopita namwambia sasa kwamba nimekuwa na mawazo sana. Yaani sijawahi kutulia namna hii. Nimejikuta nawaza tu. Nikaanza kujiuliza maswali mengi sana. Yaani mimi na miaka 30 tu ndio nimefikia kuwa katika hali kama hii. Sasa namuelezea jinsi ambavyo alikuwa katika hali ya majuto. Angalia katoto kakitabasamu kanakuwa karembo sana. Haya, maisha yanaendelea. Leo wamefungua tu, akaingia askari. Ni askari wawili.
跟我们回局里去一趟。
Aisee kijana, twende utufuate, tunaelekea wote kituoni. Jamani, nini kinaendelea? Ah, huyu kijana wenu ni mwizi. Kwa hiyo inabidi twende, ataenda kujielezea kituo cha polisi. Kuna matukio yaliyotokea, inabidi tumuunganishe katika hayo matukio. Sasa dada mtu akataka kuelewa. Lakini mdogo wangu, wewe si uliniambia kwamba wewe hujaiba tena? Hebu niambie ukweli.
下定决心了。
Sema ni ukweli dada, nilichokuambia, kila neno nililokuambia. Basi askari wakamchukua pale, hawakutaka jamaa ajieleze sana. Sasa huyu kijana ndio hivyo anakaa na dada yake, lakini haya ndio maisha ambayo amekuwa akiyapitia mara kwa mara. Unaona leo anachukuliwa na askari na wale vijana wengine walishuhudia kila kitu kinachoendelea pale. Kusema ukweli, hata Mei alijisikia vibaya. Alijisikia vibaya sana kumwona ndugu yake anachukuliwa na polisi na hana jinsi ya kumsaidia, kwa sababu hii ni tabia ambayo huyu kijana amekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Haya basi, wakati huyu kijana anasema sema, sasa mbona jamaa yetu anachukuliwa na polisi, nini kinaendelea? Akafokewa sauti moja tu, nenda shule. Basi amechomoka chap. Haya basi, asanteni sana jamani, tutakutana tena katika episode ya 53 kwa mwendelezo zaidi. Mimi bwana naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Burudani lazima iendelee. Sasa nani atakayemtoa polisi? Na aliulizwa pia na Shankai, hakusema, hakutaka kuongea nini kilichotokea. Tukutane kwenye episode inayofuata.